Ushuhuda ufuatao, wacha tuangalie playback tuone kile mtumishi wa Mungu alinena.
You are so close to your grandmother. You are so close to your grandmother. Your grandmother. You are very close to your grandmom. Is it true?
Yes.
Is she alive?
Yes.
But be very careful with it. Unaotanga ndoto gani? Nightmares.
Nimeotaota last year hata hii mwaka. Lakini ile ndoto nimeota ya mwisho imekuwa on Friday usiku. Tukiwa mahali kama kanisa, tukiwa tunafagia kwa barabara. So mi nikatoka kwa hawa mama nikaenda karibu kwa mti hivi, nikasema nyie endeleeni kufagia hii barabara na mi niende niokote hizi matawi hapa kwa mti. Na wewe ukatokea nyuma yangu. Wakati ulitokea nyuma yangu nikigeuka hivi nikikuangalia, nikaona umesimama katikati ya malaika.
Nani?
Wewe ukawa umesimama katikati ya watu wawili wenye wamevalia nguo nyeupe. Na ukaniambia umekuwa ukisoma John 1 mchana. Nikakwambia hapana. Na ukanituma ukaniambia enda usome. Ndio nikaamka.
John 1. John 1 says what? In short, mom, be a woman of the word. Do you know me? I don't know you. Be a woman of the word, and God will use you. I say God will use you. I say God will use you. Be used of God. Be used of God. Be used of God. She's a very powerful evangelist. But attacks here and there, here and there. Be free. Be free. I set you free. Every evil, demonic animals coming on your way. Be free in the name of Jesus Christ. There was a time she dreamt with the punda, inaitwaje kwa Kiswahili? Punda. There was a time alidream na punda. And since then, her life has never been the same. Unajua punda ni ile mnyama anafanyishwa kazi nyingi. So you'll find that in her real life, she does a lot of things, but no benefit. My sister, rise up. You are free in the name of Jesus Christ. Let the spirit of my mentor, my father, follow you in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. She is free.
As she come to testify what God has done to her life. Karibu sana dada, tuambie majina yako na umetoka wapi?
Naitwa Jemima Peter na nimetoka Mlolongo.
Tuambie ushuhuda wako.
Ushuhuda wangu ni kwa yale ambayo Mungu amenitendea mahali hapa. Tangia nikanyage kwa haya madhabahu, nimeona Mungu.
Amekutendea kwa hali gani?
Kuna siku nilitolewa prophecy, mtumishi wa Mungu alikuwa anapita, na wakati alipita kwangu nikaona ni kama nimeishiwa nguvu, na hiyo wakati ndio nililetwa mahali hapa huku mbele, na mtumishi wa Mungu akanitolea prophecy, akaniambia there is attacks that was nani attack each and every time, na akaniambia I'm a powerful evangelist.
Nimeona amekwambia ulikuwa unaota na mnyama anaitwa punda. Je, tuelezee ndoto hii ilikuwaje?
Hiyo naweza kuwa niliota kitambo na nikasahau.
Baada ya maombi nini ilitendeka kwa maisha yako?
Baada ya maombi mimi nimefunguliwa na niko huru. Na niseme pale nyuma nilikuwa mtu napenda kuomba na kufunga sana, na ikafika mahali maombi yangu ilikakuja ikakatika, prayer and fasting ikakatika, kusoma neno ikakatika, nikashindwa ni nini mbaya.
Na baada ya maombi ulirudi kwa neno?
Baada ya kuombewa hapa na mtumishi wa Mungu, saa hii niko sawa.
Wow, appreciate God. Alikuwa anasema ulikuwa unafanyishwa kazi ngumu kulingana na ile ndoto. Je, kuna mahali kwa maisha yako unafanya kazi sio ya kawaida ambayo ni ngumu sana?
Kazi nafanyishwa niko na biashara, na unapata hii biashara unafanya unafanya, lakini hauwezi ona matokeo. Unajituma vizuri, kuamka unaamka mapema, lakini hakuna matokeo na hakuna matunda.
Na baada ya kuombewa kulikuwa na change?
Baada ya kuombea, change iko kubwa sana.
Wow, appreciate God for seeing her through. Amesema kwa hiyo prophecy kuwa wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Je, umeanza kumtumikia Mungu? Je, kitambo ulikuwa unamtumikia Mungu?
Utumishi wangu niseme ulikuwa wa kitambo. Mimi ungepata niko mahali najipata nahubiria tu watu na watu wananisikiliza.
Na kwa sasa?
Ukienda mahali kuhubiria watu wanakusikiliza na wanasema asante kwa lile ambalo umetuambia ama kwa yale ambayo umetuadvise kupitia kwa neno. Wanafurahia na wanakuambia endelea hivyo hivyo.
Je, na kwa sasa ulianza ama bado hujafikiria?
Niseme kabla ya kutolewa hiyo prophecy, hiyo mambo ya utumishi ilikuja ikakatika. Na wakati niliombewa hapa mpaka saa hii naweza enda mahali nianze kuhubiria mtu na anisikilize.
Wow, appreciate God for the prophecy she was given. So wewe ni mtumishi wa Mungu mahali hapa ama mahali pengine?
Niseme mimi ni mtumishi wa Mungu mahali hapa, nianzie nyumbani kwanza na tena niende kule nje.
Wow. Makuu ambayo haungeweza kufanya na sasa unafanya baada ya maombi ni kama yepi?
Ni kama kufunga. Baada ya kuombewa nilikuja nikajaribu siku 3 nikaweza. Na pale nyuma ningeanza asubuhi nifike saa 6 na nikule chakula.
Wow.
Lakini kwa sasa nilianza na siku 3 nimefaulu, nimeenda siku 7 nimefaulu, nimeenda siku 14 nimefaulu, na nashukuru Mungu.
So ulikombolewa kabisa.
Nimekombolewa na niko huru.
Wow, appreciate God for seeing her through.
Indeed, we serve a God of restoration. And this testimony comes from a sister by the name Jemima Peter. She resides here in Mlolongo, Kenya, and the nature of her testimony is restoration. Our sister tells us this morning, by the grace of God, She received a prophetic word from the servant of God here at the Synagogue Kenya Church, the Arena of Liberty. And the servant of God said that she constantly received attacks in her dream. She also told her that some time back she had a dream with a donkey. This word of prophecy did not stop there, but also the servant of God told her that she is a powerful evangelist. Our sister confirms this to be true because she says before those attacks started in her life, she used to be very prayerful. She used to fast and also read the word of God constantly. But after the attacks, all this ceased. Not only her prayer life was attacked, but also her job. She tells us that she used to work very hard, but to no results. She also used to preach to many people, but after this attack, it all stopped. But we thank God, after prayer by the servant of God, her life was restored. She tells us she can now pray as she used to, she can fast, she preaches to people, and even her job is restored to God's glory. Celebrate the name of Jesus.